But kama kuna mtu yeyote alihusika na kifo cha Chira, na kama kuna mtu yeyote hata hiyo gari yenye ilikanyaga Chira, kama hii kuenda police station hata kama hii kushikwa, wa make sure wameenda kuandikisha statement. Juu sisi nataka nitoka hapa nienda kwa familia ya Chira, niende niangalie shosho yake, sikia kuna shosho yake huko nyumbani, niende nimuulize kama atakubali tufuatilie kifo cha Chira. Tutatumia Kikamba, ile inaitwa Kikamba, tutatumia ile inaitwa Kithito, tutainga na wale watu wote walihusika na kifo cha Chira watalipa na watajitambulisha.
Oh, sawa.
Hello, nataka niwaambie hivi, kama kuna mtu yoyote anajua kifo ya Chira ilimuuma, kesho tupatane pale CBD Ambassador Town saa 2. Ndafika pale saa 2:30 tutaanza kazi, tutainga Kithito. Kama unajua hiyo kifo ilikuuma, kesho Wakenya wote tuungane mikono, kesho tuende tuinge Kithito, tujue nini kiini, tuache kuambiwa ni kanda, tuache kuambiwa ni tujue akina nani hao watu wajitokeze hapo. Hii ndio tutatumia kesho hii tutatumia kesho hii hapo, watu wakuje wajitokeze. Wakenya nawaomba kesho mfike pale.
Mkitaka mniite Matilda kama kawaida. Mambo yanazidi kuchemuka guys, mambo yanazidi kuwa hot hot. Ehe, wakati tumeng'ang'ana kutafuta justice, kuna mmoja amesema nyinyi munateseka, lakini kule Ukambani kwetu bwana tunamjua wa kufanya mza kufanya mambo sema kweli yuko. Sasa after kumpata msema kweli, tumepewa bank state
Let me finish by this. I want to show you the bank balances. So pesa ilibaki, I need to transfer it to a trust fund account which is on process. Ni venye kuna kitu tu fulani kidogo nagoja kusaidia shosho, but zenye zilibaki ilikuwa 7,203,713.99. Hizo ziko locked kwa account ya Equity, and then nitaonyesha hesabu yetu viliko hapa alafu ya hapa. So let me geuza my camera hapa ndio mkuje muone. So sawa. So hii ni hesabu yangu, mnaiona vizuri? Hiyo ndio hesabu yangu, balance remaining kwa bank ndio hiyo iko hapo. Alafu nikipiga hesabu zangu zenye zilikuwa tumetumia 7 1.760150. Then hii ni statement ya bank, okay? Hii ni statement ya bank, ziko hapa zote, initial balance as per hiyo time. Ni venye sijua mtaona vizuri, lakini I guess mnaweza ona bado. So akisijui kama mtaona vizuri, let me try to zoom. Okay, mkizoom mtazaona. Initially tulikuwa na 8 million, ndio hizo nilitransfer kwa account, mnaiona vizuri? And then pesa tulitumia hizi ndo tuliwithdraw, so mnaona vizuri hapo? Alafu pesa imebaki kwa bank ndo hiyo hapo. So watu accountability ndio hiyo, nimemaliza hapa. Sisi kwetu yetu tulikuwa tuko yenye sisi tulitumia ni 700 1.760 na hapa ni 1.760268. Hapa tulikosea tu ni shilingi 100 ndio tujui tuli account ilienda wapi. Tunafaa actually si tuongee, so ili mnaona, eh? So ni hizo tu peke yake, so everything ndo hizo vile ziko hapo. Pesa ziko locked kwa akaunti ya shosho na shosho ndo anajua hizo vitu zingine zote. So everything else iko underneath. The only thing I'm trying to do is to create a trust fund account for shosho, alafu pesa ikae pale. But now shosho uka amepewa notice, so we need to be fast. Uka amepewa notice after nimemaliza clear deni huko, tena akapewa notice, anafaa kuhama by mwezi wa 5, anafaa kuwa ametoroka huko, ameambiwa anafaa kuwa ametoka huko. So guys, that was it for me. I really want to appreciate each and every person, the sleepless nights zenye nilikuwa na sacrifice hapa. Nilikuwa na push hii paybill hata ifike, nilikuwa natamani ifike 10 million ama 9 million, but I had a reason as why nilikuwa nafanya hivyo, because I had a feeling that the budget will be past yenye tulikuwa tumetarajia, and you have seen at least hapo penye tumefikia, hiyo pesa imebaki inaweza nunua shamba ama inaweza jenga nyumba.
Ama inaweza kuwa easy tukitafuta nyumba already imejengwa, niko na shamba, iko na compound. Wherever itakuja itakuwa easy for us, itakuwa cheap kwa kwetu, hiyo ndio tutaenda nayo. But that decision is not for me to make. The decision for Shosho mwenyewe ndiye atakuwa pale penye atafurahishwa nayo ni hivyo, na pia wale watu watakuwa pale kumuadvise, unaona kama ni hivyo. But for me I'll always be there to support Shosho penye nitawezewa, because right now I need to go back to my normal life, okay? Because nataka kufanya photography, I have a family to take care of, I've been away, I've not been sleeping. Nilikuwa nakaa kwa hii kiti kuanzia saa 2 hadi saa 11. Nilikuwa nalala for only 20 minutes or maybe 30 minutes alone, na natoka tena asubuhi, eh? So hizo sleepless nights nilikuwa nafanya hivyo so that at least Shosho tuone kama Shosho atakuwa na life poa, at least tuone wale macousins wake watakuwa na life ingine poa. And I really want to appreciate everybody, anybody, Team Tappers, all the teams that came through, whether we collected large amounts or small amounts, I really want to appreciate. Kiki alinipatia gari, Kiki the Queen Boss, mnamjua? Kiki alinipatia gari because he felt like I needed something that, unajua gari yangu mi kila mtu anaijua. So any place mi nikienda tu mimi mtu yote anaweza tu nijua. So Kiki gave me a car. Watu walikuwa wanasema nimehire gari. Hiyo gari hakuna pesa yote nalipia pale hata shilingi moja. Na aliniambia Baba Talisha, you will use that car during that period. Ukimalizana na story ya matanga, you'll get it back to me. The only thing I've been doing, I've been fueling that car. I've been taking care of that car. So I really want also to appreciate Kiki for that. Sijaiona kitu kama hiyo by the way. Mi hakuna rafiki yangu ashainipatia gari, unaona? So I really want to appreciate, I want to appreciate everybody. KRG the Don alikuja akalipia bili ya hospitali kule, akafanya vitu zote. Nani anaitwanga Lea? Lea alinitumia pesa nilipie basi. Tukachukua hizo basi mbili zenye zilienda kubeba familia ya Shosho huko na watu wengine wa village. Lea ule anakuanga Germany. Mi naongelea wale watu walikuja specifically kwa Baba Talisha wanataka kusaidia, unaona. Kuna Sofia alinipatia do, nikanunulia Chira suti, nikafanya hizo vitu zingine zote, na zingine akaniambia nipatie Shosho 20,000, na zingine nikafanya 1 2 3 things za shopping huko. So I really also want to appreciate them, and I also want to appreciate this team mazee. May God bless you guys, yeah. May God bless you, may God bless you. Mnajua ile kazi nilifanya, mnajua nilitaka kazi ikuwe very easy kwenu, eh? So kuna watu wengine walikuwa part of the team na wakaanza kusumbua, wakaanza kuongea uongo kunihusu, but that is okay. We was one team, but something I had a feeling that, you know, at some point people might throw you under the bus to gain that favor, okay? But for me, when God is on my side, mazimia kuna kitu inaweza enda wrong. And we saw people talking, oh, kungekuwa na podium. Hatukuwa tumeenda harusi, ilikuwa matanga. Na ile place tukitoka tulikuwa tumepanga, Mtumba man alikuwa amepanga vizuri, hata alikuwa anaonyesha kwa live. This place TikTokers watakaa huku, hii place ingine villagers watakaa huku. Everything ilikuwa imepangwa vizuri kabisa. Hata tukiingiza mwili kwa boma, si kulikuwa na space pale MC Chris? Then how could we as you know, mimi vile mimi nilikuwa hivyo tunge control. Imagine kama hao walijaribu, polisi wakajaribu. I had even kuleta polisi wengine, polisi wa traffic tukaweka kwa barabara hizo zote. How will we, you know, how will
Mpaka polisi wakaniambia wame give up, wakaniachia hiyo kazi. Wakaibia mpaka polisi simu.
Hey, yeah, actually huyo polisi alinicall. So guys, you can see I really mimi hata mimi mwenyewe actually nilifika mochari mimi nikashindwa huko ni wapi. Unaona, mimi niliingia kwa mochari nikashindwa huko ni wapi. So I really want to appreciate these people here. I really want to appreciate you guys. May God bless you. Mimi nimepigiwa simu leo, nimechoka. Simu yangu sasa inaweka flight mode. Kila mtu anataka sasa kusaidiwa. Wacha niwaambie kitu moja mnafaa msikie watu wananiona sahi. I might not be able to help and solve every problem, yeah? Sitaweza kusaidia kila mtu na sitaweza kusolve kila problem. Sitaweza kununulia kila mtu lunch ama sijui kulipia mtu school fees ama kufanya this and that. I might not be able to do that because also for me I have my own personal problems, okay? So for now I might go offline for some days, then I'll come back later. But I hope one day we'll have somebody else.
Maybe MC Chris Kirubi, maybe Brina, maybe MC Xtian, maybe Malisafi will also help another person. We are all here to help one another. And whenever calamity kama hii imekuja, let us learn to hold hands pamoja na tusaidiane. Sawa sawa. Ile mkono moja kidogo kidogo ikimwaga ama maji kidogo, mwingine akuja na kikombe kidogo amwage, itajaza hiyo ni sawa sawa. You can see tulianza na 50 bob. Account nilifungua na 50 bob nikaongeza thao. Kuna mtu alikuwa anatuma 3 bob, mwingine anatuma 1 bob. But you see tulifika 8 million in the history of online kuchanga pesa online Kenya mzima. TikTokers mmeshangaza kila mtu. Nyinyi TikTokers mnaambiwanga nyinyi sisi ma celebrity. Mnaona vile mmeheshimika huku nje. Ati oh, TikTokers ni akina mmeshangaza kila mtu. So wherever you are, mazee, may God bless you. May God give you peace. May God, whatever you are going through. I know people, kuna watu wagonjwa sahii wenye walisaidiana pesa. Kuna mtu hata hakuwa na chakula lakini akasema hii 50 bob wacha nipatiane kwa hii matanga. Mtumba man,